Kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira katika mji wa Nzega, NZUWASA, Bi Bernadeta Sondo amesema mamlaka hiyo imefanikiwa kufikisha huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wapatao 134,000. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu meneja huyo anasema:
Sisi kama mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira tuna jukumu la kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma ya maji inavyotakiwa. Lakini sambamba na hilo tunaendelea kutekeleza ilani ya chama tawala kuhakikisha wananchi wote wanafikiwa na huduma katika usahihi, ambapo mpaka sasa tunahudumia jumla ya wananchi 134,000 kwa kuhakikisha kwamba wanapata huduma iliyo safi na salama. Na tunavyoelekea tunaona kabisa kama tunavyoelekea katika mwaka wetu wa uchaguzi, sisi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanufaika wote waliopo katika mji wa Nzega wanapata huduma safi na salama, ambapo mpaka kufikia sasa hivi tunaona kwamba kupitia serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba miradi mingi imetekelezwa, na hii yote ikiwa katika kuona namna gani wananchi wanakuwa wanapata huduma safi na salama. Na katika huduma zetu jukumu letu kubwa ni kuona kwamba usambazaji wa maji unafika katika kila kata, kila mtaa na kila eneo. Hivyo wananchi wetu tumewafikia kwa asilimia 99 mpaka sasa. Na jumla ya miradi yetu yote imegharimu takriban bilioni 5, na hii tunaona jinsi gani Mheshimiwa Rais wetu anajitahidi katika kuokoa, kuona kwa wananchi wake wanafikiwa na huduma. Lakini pia sisi kama mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Nzega tupo na jukumu la kuhakikisha kwamba wananchi wote tunawatua ndoo kichwani, mama anafikiwa na huduma pale pale majumbani. Na tunaona kwamba mikakati yetu iliyopo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutekeleza huduma kikamilifu, kama tunavyoona kwamba mpaka sasa hivi tuna asilimia 99 ya huduma. Hivyo tunasambaza maji kwa masaa 24.
Kwa majina naitwa Fundi John Zengo, mkazi wa Idudumo.
Kwa upande wa wanufaika wa mradi wa maji ambao ni walimu na wanafunzi wa shule ya Mwanzoli iliyojengwa kwa nguvu za wananchi wakishirikiana na mbunge wa jimbo la Nzega Mheshimiwa Hussein Bashe wanasema:
Naitwa Naela Julius Bahatai, nasoma katika shule ya Mwanzoli Secondary School, nasoma kidato cha tatu. Maji, tunaposema kuhusu maji au tunapozungumzia kuhusu maji, maji ni chanzo cha asili ambacho kinatupatia au kinatusaidia sisi watu katika maisha yetu. Inatusaidia katika shughuli nyingi sana katika maisha yetu. Na katika hii shule mradi huu wa maji umetusaidia sana katika kuendeleza maendeleo ya shule yetu. Kwa mfano, maji yanatusaidia sana katika kilimo cha mboga mboga, mfano chainizi, kumwagilia inatusaidia sana. Pia kwenye miti yetu hii ya shule ya matunda, wanafunzi wanapata lishe bora kutokana na matunda. Yote hayo yanatokana na maji.
Naitwa Madam Catherine Tungu, mwalimu wa Mwanzoli Sekondari. Tunashukuru mradi wa maji ya NZUWASA kwa sababu unatusaidia sana. Pili, tuna shule inaanzishwa hapa, kwa tuna shida sana ya maji. Maji watoto wetu walikuwa wanafuata kama kilomita 7 kutoka hapa eneo la shule. Na ukizingatia shule yetu ni ya wasichana, hivyo walikuwa wanasumbuka sana kupata maji. Na maji ya wasichana wanatumia sana kwa shughuli mbalimbali, hasa katika usafi.
Kwanza nianze kwa kushukuru serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Samia, kutokana na kampeni ya kumtoa mama ndoo kichwani. Mradi huu kwa halmashauri ya mji wa Nzega ulikuwa umesambaa vijiji vyote, ila kwa hapa kwetu ulikuwa bado hujafika. Lakini kutokana na ahadi ya Mheshimiwa mbunge mwaka jana mwezi wa 11 wa 12 tukapata huduma hii. Sawa. Lakini pamoja na hayo, nishukuru upande wa NZUWASA walituahidi watatuletea huduma hii ya maji na wameshaisambaza karibu vitongoji vyote. Wananchi wanatumia sasa hivi maji. Hatuna shida ya huduma ya maji hapa. Mwanzo tulikuwa tunatumia tu visima, lakini sasa tunatumia maji ya Ziwa Victoria moja kwa moja. Wito kwa wananchi, mara nyingi tukikaa kwenye mikutano yetu ya hadhara, vikao vya serikali ya kijiji, tumekuwa tukiwahusia sana kutunza miundombinu ya maji, kwa sababu miundombinu hii imetengenezwa kwa gharama kubwa, serikali imetoa fedha nyingi. Sasa ni wajibu wa wananchi kuyatunza na kuyahifadhi, kuangalia miundombinu kama ikiharibika, tumeweka watu kwenye kila kitongoji, ikitokea rabsha yoyote wanatupa taarifa, tunaomba taarifa NZUWASA, wanakuja na kusimamia zoezi linaenda vizuri.
Kwa majina natambulika kama Milka Edward,
Mkazi
mkazi wa Idudumo. Kabla maji hayajapatikana hapa Idudumo, tulikuwa tunahangaika, tulikuwa tunatumia maji ya visimani.
Yaani yanapotambulika kama vile maji taka. Sisi tulikuwa tunatumia.
Aidha, katika bajeti ya mwaka 2023/24 Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira katika mji wa Nzega, NZUWASA, imejipanga kuhakikisha inawafikia wananchi wote wenye uhitaji wa maji ili kutekeleza kwa vitendo adhima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kumtua mama ndoo kichwani. Nikiripoti kutoka katika mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria unaosimamiwa na mamlaka hiyo ulioko mjini Nzega, Anthony Sollo, S News TV.